Karibu tena mtazamaji wa TAKUKURU TV. Agosti 8, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amehitimisha maadhimisho ya Sikukuu ya Wakulima 8/8 yaliyoanza tangu Agosti 1 katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mengine, alieleza namna ambavyo serikali imedhamiria kuhakikisha taifa letu linajitosheleza kwa chakula kupitia kilimo, akirejea kauli mbiu ya kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa.
Baada ya kupata uhuru, Baba Taifa ajenda yake ya kwanza ilikuwa ni kuhusu mambo ya kilimo, na wakati ule tuliambiwa kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, ambao hii kauli mbiu haijatoka maana mpaka leo. Bado kilimo kinabaki kuwa uti wa mgongo wa taifa letu. Lakini katika awamu mbalimbali zilizopita, jitihada kadhaa zimefanywa kuhakikisha kwamba taifa letu linajitosheleza kwa chakula, bali pia kuwe na lishe bora na kuweza kulisha wengine kwa kukuza kilimo. Katika awamu hii tulionayo, ajenda yetu ni kuongeza mchango wa sekta ya kilimo hadi kufikia asilimia 10, na hii ni target na tunaweza kupita hapa ifikapo mwaka 2030. Ndiyo maana tumekuwa tukielekeza nguvu kubwa kwenye sekta ya kilimo, ambapo masuala ya kilimo chenyewe, uvuvi na ufugaji yamepewa umuhimu mkubwa. Serikali imechukua hatua kadhaa katika kuelekeza nguvu kwenye sekta hiyo, na moja katika hatua tulizochukua kama walivyosema mawaziri wote wawili ni kuongeza bajeti za sekta husika ili ziweze kufanya mambo haya tunayoyaona leo.
Mtazamaji, juhudi zote hizi za serikali na mipango yote hii mizuri ya serikali kwa wananchi wake haitafikiwa endapo tutaacha rushwa ishamiri katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ndiyo maana tunasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Tunapozuia rushwa, maana yake tunaisaidia serikali kufikia malengo yake ya kutuletea maendeleo. Mtazamaji, utakumbuka TAKUKURU ilishiriki maonesho haya ya 8/8 ambapo ilitoa elimu kupitia banda lake la maonesho. Wananchi mbalimbali walifika kuelimishwa, kutoa maoni yao na kutoa kero walizonazo kuhusu rushwa. Tuone baadhi yao wamesemaje kuhusu elimu walioipata katika banda hilo.
Kwa majina ninaitwa Tobias Kapitawa Haonga, natokea mtaa wa Danida, ni mkazi wa Danida. Nimekuja kwenye maonyesho ya Nane Nane, na leo katika pitapita zangu nimebahatika kutembelea banda la TAKUKURU. Nimejifunza mengi na ni mengi ambayo yanasaidia, lakini pia yanaelimisha kwa wale ambao tusiojua nini cha kufanya kuhusiana na rushwa. Lakini jambo la kwanza nililojifunza katika banda hili ni kuhusiana na namna ambavyo rushwa inaathiri jamii na taifa letu. Lakini pia nimejifunza kuhusiana na haki, namna gani inaweza ikapotoshwa, lakini kupitia banda hili unaelimishwa, unatoa kero yako na linafanyiwa kazi. Kwa mazingira hayo niliyoyazungumzia, napenda tu niseme tu neno moja ambalo ndio kauli mbiu ya banda hili kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Kwa jina naitwa Mariam Pius wa Kuganda, natokea kijiji cha Mabadaga, kata Mapogoro, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Nimependezwa na elimu ambayo nimeipata katika banda la TAKUKURU katika maonyesho ya Nane Nane ya mwaka 2023. Kwa ujumla elimu niliyoipata, kwa sababu mimi ni mama, nipo kwenye vikundi vya aina nyingi, elimu niliyoipata nitaenda kuiambukiza jamii nilikotoka.
Nitapaza sauti kila mwanamke, kila jamii itambue elimu ya kupinga rushwa. Kila mmoja awe ni barua kuanzia ngazi ya familia na jamii kwa ujumla. Mahali popote tutakapokuwa, tuwe saluni, tutaongelea masuala ya kupinga ukatili ili tuwe na sauti moja katika jamii.
Kwa jina naitwa Shabani Miraji Shabani, ni mwananchi ambaye nimekuja katika banda la TAKUKURU kwa ajili ya kupata elimu, na nimepata elimu, nimejifunza mambo mengi katika banda hili. Nimejifunza maana ya TAKUKURU na namna gani inavyofanya kazi, hususan katika kipengele cha club zake, katika jinsi inavyotoa elimu, vile vile katika miradi ya kimaendeleo, namna gani wanavyofanya kazi, namna gani wanavyofanya kazi kwa ujumla. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi katika banda hili, na banda hili lina umuhimu sana katika viwanja hivi vya Nane Nane, kwa sababu wananchi wanakuja hapa kupata uelewa juu ya vyanzo vya rushwa, madhara ya rushwa na wajibu kwa wananchi katika kushiriki katika mapambano hii, sababu Tanzania bila rushwa inawezekana. Rushwa ni adui wa haki.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.